Nimekagua hii jineri yetu ya Kasamwa ambayo ni maarufu kwa jina hilo. Kwa ujumla ndugu zangu, hapana, binafsi sijaridhishwa kabisa. Yaani sijaridhishwa na jinsi hii jineri ya Kasamwa ilivyo katika hali ya sasa, kwa sababu hakuna mtambo hata mmoja unaofanya kazi. Na sisi tulitegemea kabisa, kwa maana kwamba kwa sababu hii ni jineri ambayo sasa ni ya union, hii ndio ingekuwa mkombozi na kimbilio kwa wakulima. Hatuwezi kusema ya kwamba tunakimbilia siku zote kwa watu binafsi, ingawa na wenyewe tunapenda waweze kujihusisha kwa sababu nao ni sehemu yetu. Lakini tulitaka union ninyi kama wanakasamwa ambao sasa ninyi ni Geita Cooperative Union, mna kilicho chenu. Sasa tuna changamoto ni mimi na ninyi, kwa sababu mimi ndo mtendaji ndani ya wizara, lakini ninyi sasa Geita Cooperative Union ninyi ni ushirika, tunaita ushirika binafsi, hiyo liko wazi, si ndio? Ushirika binafsi wa wakulima wa kilimo cha pamba hasa. Sasa ni changamoto hii kwetu wote, tufanye nini ili kusudi jineri ya Kasamwa iweze kufanya kazi? Na ukitizama kwa ujumla wake ile mitambo yote iliyopo hapo, mimi sioni kama kuna mtambo wowote unaotufaa kwa sasa. Hii teknolojia inayotumika hapa ni teknolojia ya mwaka 1940, na kiwanda kimezinduliwa mwaka 1956. Unaweza ukapima mwenyewe ni miaka mingapi imepita mpaka leo. Na ubaya zaidi ni kwamba tunakuwa pengine na viwanda vingine vya kuchakata pamba ambao vina mitambo ya kisasa. Sasa sijajua kwa sababu kwenye taarifa yenu hamjaniambia kama kuna mipango yoyote ambayo mmekwisha ifanya ya kuhakikisha kwamba sisi kiwanda chetu hiki kinafanya kazi. Lakini hapa lazima kuwe na kazi ya ziada. Muangalie namna gani ambayo sisi tunaweza mkatushirikisha wizara ili tusaidiane muweze kupata mitambo.